Kurudi kanisani sio shida, shida kuingia kwenye mji ule.
Yes.
Kanisa lifike mahala, elewa unayemwabudu.
Amen.
Mnatamani jina la uokovu, ndio maana kuna nchini Kenya kwenu, yaani utashangaa mtu ametoka kuvuta sigara, Yesu asifiwe. Ametoka kunywa pombe, Yesu asifiwe.
Yes.
Wakati mwingine anakuwa na mabasi hapa, utakuja lini sasa kanisani? We, hii sio supermarket. Usemage okoka. Sio utakuja lini? Kama kuna mtu amekueleza wapi unakuja kanisani na kuna misambi yako, toka! Toka! Toka!
Yes.
Allah. Mbona mnataka kuleta mchezo? Aliyekueleza hiki kilabu nani?
Hakuna.
Aliyekueleza hii baa nani? Kama ni umalaya kafanye, toka huko. Aliyekuhitaji kwamba Yesu anakuhitaji wewe nani? Aliyekueleza kwamba pasipo wewe kazi yake haitaenda nani? Anasema hata msiponiimbia nitaamuru mawe.
Yani
Wewe ni nani? Ukitaka umalaya kafanye. Mbona mnataka kuleta upumbavu kwenye kazi ya Mungu? Ukikuta mchungaji anakubembeleza, wanabembeleza fedha.
Fedha hizo.
Sio kwamba unabembeleza ufanye jambo lolote. Mungu ana watu. Gharama.
Gharama.
Ndio maana kuna watu wanatembea na Yesu toka kwenye utoto, wametoka kwenye matumbo ya mama zao. Ya. Wanatembea na Mwokozi, wanatembea na Mwokozi, wanatembea na Mwokozi. Hawajaolewa, lakini nguo zao wamekataa kuzishusha chini.
Hawashushi.
Wamegoma.
Na hawajaolewa.
Na hawajaolewa.
Nguo hazishuki. Na umeolewa lakini nguo.
Kuna watu wanagharamia safari. Utapita njia gani? Utapita wapi? Unaenda mbinguni kwa nani? Wao unasoma Biblia, nikaona chini ya madhabahu roho zao zinalia kwamba ye Mola, ni lini utakapotupatia hiyo damu yetu ambayo watu wamemwaga kwa ajili yako? Watu wamemsimamia Yesu, hawamuoni ila wanamsimamia hata bila kumuona. Hao ndio tunaita mashahidi. Hujathamini maisha yako ya kwenye ubinti wewe. Hujathamini maisha yako ya kwenye ujana wewe. Hujathamini maisha yako ya kwenye ndoa wewe. Tembea na Yesu kwa uaminifu, uone yale Mungu atakayoyatenda.
Hallelujah.
Baraka hamtaombewa na watumishi. Baraka haziombewi.
Zinakufuata.
Baraka zinakufuata. Mafanikio unayatafuta, ila baraka zinakufuata.
Zinakufuata. Hallelujah.
Maana hakuna anayebariki. Hata mtumishi akisema nakubariki, habariki yeye. Soma neno. Linasema mtabarikiwa mwingie hapo mtokapo, mtakaposhika sheria za Bwana Mungu.
Aha. Maagizo.
Fika mahala, acheni mchezo. Ukishindwa Mkenya kutembea na Yesu, Watanzania wanatembea na Yesu. Wakishindwa Watanzania, Waarabu wanatembea na Yesu. Si kila Mwarabu ni Muislamu, kwa taarifa yako.
Kwa taarifa yako.
Kanisa lifike mahali usiangalie maisha, angalia kutembea na Yesu. Usiumbishe na jambo dogo. Mbona safari yetu itakuwa salama? Mbona safari yetu itakuwa salama? Leo hii watu ni mchezo tu. Ndio maana watu wanashindwa hata kuongea. Vijana mnapatikana huko tu na wanawake, mnatembea na wanawake huko, alafu ikifika Sunday ndio mnakimbilia huko. Ndio kimvuli cha kujificha hiki. Tutaona. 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 Unajua watu waache mchezo.
Sawa.
Kila anayeokoka ayari kwa moyo wake. Acheni kubembeleza watu. Hamna mbingu ya kuwapeleka nyinyi. Kubali matokeo. Wokovu unahitaji gharama. Na hata hivyo wamama Kwenye ndoa. Hiyo ni pepo. Unapomsumbua mume wako na mashetani. Fika mara. Wokovu sio kitu cha kawaida. Amen. Amen. Ndio maana mmechangia sana kuua wanaume. Haujamuua kwa kisu, lakini unamuua kwa maneno. Ndio maana wanawake mko kutanga tanga tu. Kitoto hiki cha ngapi? Cha tano. Ehe, uokovu ulianza lini? Nina miaka 20. Ehe, na hao watatu watano umezaa na nani? Anakuambia nimezaa na wanaume wanne. Wokovu feki kabisa. Watu waache mchezo. Kusudi la Mungu ni kwamba watu waishi kwa uaminifu. Wewe hujaona hapa tuna wanaume wanazini nje, wanaendelea kuja hapa kwa wanjala. Kwenye nyumba hatutakufukuza, ila mbinguni hutaingia. Ondoka na neno hili kwamba kweli yule mtumishi wa Tanzania amesema sitafukuzwa kwenye jengo, ila mbinguni sitaingia. Ndio maana Yesu akasema magugu na ngano endeleeni muwe navyo, maana huko hatuhitaji magugu, kule kunahitaji ngano. Maana yake kunahitaji watu waliojikana, walio safi, wasio na madoa kwenye mioyo yao. Ila ukifanya dhambi kabla hujaokoka, hiyo tatizo Mungu anafuta. Ila ukiokoka hakuna Mungu wa rehema. Kama wa kwako yupo mwenye rehema, pengine wa kwako. Kama ni Mungu ninayemwabudu mimi, hiyo ahadi haiko. Haiko. Gharama. Tembea na Yesu katika kusudi la uaminifu. Tuko kwenye nyakati za mwisho. Tuko kwenye nyakati za hatari. Ili atunze maisha yako, lazima ugharamie safari. Ili akutetee, lazima usimame kwenye kweli. Usikubali kutoka nje ya mapenzi ya Mungu. Watu wameharibika. Unajua kinachofanyika sasa hizi? Shetani ameiondoa amani. Ameondoa
amani.
Ndio maana watu wana hasira, hasira tu ndani ya kanisa. Watu wana hasira kwenye ndoa zao, watu wana hasira kwenye nyumba zao, wana hasira kwa watoto wao. Alichoondoa shetani amani. Na ndio maana hata nyie wanaume lazima uwe na ushuhuda kwenye maisha yako. Sio watu wanafanya mchezo. Leo hii nakueleza robo tatu ya kanisa ni wazinzi, kwa taarifa yako. Robo ndio utakuta wazuri. Sasa ieleweki, maana kila mmoja amejitengeneza kwenye uso. Sasa ndani kwenye kidhibiti cha dhambi ni ndani. Watu wanatembea na kusudi la neno. Ndio maana Biblia inasema nikaona chini ya madhabahu, maana yake roho za watu waliogharamia. Kutembea na Yesu ni gharama kanisa. Kutembea na Yesu ni gharama, watu wa Mungu. Kutembea na Yesu ni gharama. Unajua nyie mnasali. Kuna tofauti kati ya gharama na kusali. Wokovu una gharama. Badilisha mwelekeo wa maisha yako kabla parapanda haijalia. Aliyejua atakusaidia. Amen.
Amen.
Gharama. Wakikutukana kidogo unasema nimeamua hata uokovu uache. Wenzio wamepoteza maisha kwa ajili ya uokovu. Yesu atakusaidia. Na wale walijua uzuri wa mbinguni Ndio maana hawakuona usamani wa maisha yao. Hujajua uzuri wa mbinguni, ndio maana unaharibika. Ungejua kulivyo, kumepambwa kuliko barabara zenu ambazo wamepamba saizi. Nimeona kuna maua na watu wanasema ila Nairobi kumekucha. Sisi tunasema Nairobi ni giza tupu, ila mbinguni kumekucha.
Amen.
Kule hakuna giza, kule hakuna usiku, hakuna mchana, bali taa ni mwana-kondoo, nuru ni Yesu wa Nazareti.
Amen. Amen.
Hakuna stima ule mji wewe, hakuna kelele ule mji wewe. Simba wa kabila la Yuda ndo mwangaza mwenyewe, yuko kuuandaa ule mji Baba.
Amen.
Mwenye kuubuni ni Baba, mwenye kujenga ni Baba, alafu yuko kuupamba Baba. Nampenda Yesu wa Nazareti, nampenda aliyeniandalia makao, nampenda aliyeniandalia ule mji. Napenda nikaingie nyumbani kwetu.
Amen.
Huku sio nyumbani kwetu, kuna mji ambao Yesu ameuandaa. Tamani ukafike mbinguni, tamani ukauone ule mji. Hatutakuja kurudi kwenye dunia hii ya magonjwa, hatutakuja kurudi kwenye dunia ya vita, hatutakuja kurudi kwenye dunia ya majaribu. Tamani ukaingie ule mji. Mwenye kujenga ni Yesu. Amekuandalia bosi, anakupambia bosi, atakukaribisha bosi ambaye ni simba wa kabila la Yuda. Tembea na Yesu kwa uaminifu, ukafika kwenye ule mji. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Yuko aliandaa ule mji. Vumilia, vumilia kujitunza mwanangu, vumilia kanisa. Mbinguni ni kuzuri, mbinguni ni kuzuri. Biblia inasema nitawafuta machozi, maana yake nitawaondolea gharama, nitawalipa gharama, nitalipa gharama, nitalipa gharama, nitalipa gharama mliogharamia. Ndio maana ya kusema nitawafuta machozi, maana yake nitawalipa gharama mliogharamia kwa ajili yangu. Mbinguni ni kuzuri. Jitahidi kuomba, fanya kazi ya Mungu kwenye ujana wako. Hawa vijana walitakiwa wawe wanahubiri hawa. Mnatafuta kuajiriwa, hamtafuti kwenda kuhubiri mitaani. Hivyo kanisa shetani yuko kulipepeta. Kanisa la kwanza lilikuwa linatumika wa kike kwa wa kiume. Usiangalie maisha, angalia kufanya vile Mungu alivyokuagiza. Bila shaka huzuni iliyoingia ndani mwako kwa sababu hujajiachia kwa Yesu. Ukijiachia kwa Yesu, hata ungelala na njaa unajikuta tu unafurahi. Hata hali ingekuwa ngumu kiasi gani, ile furaha ya Yesu wa Nazareti iliyomo ndani yako ndo mwongozo wa maisha yako.
Amen.
Kwa nini unahangaika? Yesu yuko nje. Yesu yuko nje yako. Akiwa ndani yako aweza kufanya muujiza ambao hujawahi kuona. Shida mnamwamrisha Mungu, hamjataka mkae na Mungu ili awahudumie. Hata vile wanavyoeleza mtaendesha magari, yale ni matangazo. Utajenga nyumba, yale ni matangazo. Adui zako watakufa, yale ni matangazo. Wakifa adui zako utaishi na nani? Na juzi nimekueleza adui yako ndo customer wako. Usipokuwa na adui, basi sawa na mtu aliye na biashara hana customer. Sisi customer wetu ni maadui zetu, wale ndo makastoma. Ukisema customer afe, nani atakuwa na kusukuma? Nani atakuwa na kusema vibaya ili usiingie kwenye dhambi? Wawepo wa kutusema vibaya ili tusiwafuate waliko wao, tubaki kwa Mungu wetu. Lazima uwe na customer. Adui yako ndo customer wako.
Amen.
Hapo unaweza salimia mtu mwambie Bwana asifiwe sana.
Kuna watu wameogopa hata kukopa fedha kwa sababu ya adui. Bila adui ungekopa ungejisahau, lakini kwa sababu adui yupo inabidi usikope ili usiingie kwenye madhara. Adui anapokuwepo ndipo hautaingia kwenye maovu.
Wewe na wakati mwingine kwenye nyumba yako huna chakula, ila kwa sababu ni adui inabidi usimzalishe Yesu wako, ubane tu kimya.